Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Fredrick Mwakalebela ambaye nilikuwa katibu mkuu wa zamani wa Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania na pia ni mdau wa soka kwa hadi hivi sasa, na naweza nikasema kwamba leo tumepokea kwa furaha kubwa sana kwa tukio la mwanamichezo mwenzetu ambaye pia ni mdhamini mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, ndugu yetu Mohamed Dewji au maarufu kama kwa jina la Mo, kwa maana baada ya kupata taarifa za kwamba ametekwa, na baadaye leo hii alfajiri tumepata taarifa kwamba amepatikana akiwa mwenye afya njema. Naweza nikasema kwamba hiki ni kitu ambacho ni kikubwa na kimepokelewa kwa furaha kubwa, hasa kwa sisi wadau wa mpira, kwa sababu Mohamed Dewji kwa maana ya Mo ni mojawapo ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana katika mpira wa miguu hapa Tanzania, na ni mdau wa mpira na ana impact kubwa sana katika mpira. Tukiangalia miaka ya nyuma, amekuwa ni sponsor wa Simba, amekuwa ni sponsor wa Singida United, hali kadhalika amewahi kuwa sponsor wa timu yetu ya taifa kwa maana Taifa Stars, na pia sasa hivi tunaona kwamba ni mwekezaji mkubwa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo nasema kwamba kwa maendeleo ya mpira basi hili ni jambo kubwa, ni jambo la furaha, na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia ili endelee kusaidia mpira wetu kule tunakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tuna imani kwamba hii itakuwa ni chachu kubwa sana kwa wadau wa mpira kufurahia kuweza kupatikana kwa mdau mwenzetu Bwana Mohamed Dewji Mo.
Kwanza inarudisha furaha kwa mashabiki wa mpira Tanzania, kwa sababu kwanza ni mwanamichezo na ni mtu ambaye amewekeza katika klabu ya Simba. Kwa hiyo isingekuwa inaleta maana nzuri, tunaenda uwanjani hata timu zetu zinacheza maybe labda Yanga au Simba, tunashangilia wakati mwenzetu hatujui alipo. Lakini kwa sababu amerejea, nafikiri itaamsha ile hali ya mashabiki kuelekea uwanjani pia kuangalia mechi ambazo zinachezwa, kushangilia kutoka moyoni, maanake tunajua simanzi iliyokuwepo sasa hivi itakuwa hamna tena. Nafikiri kuna kitu ambacho amekirudisha baada ya yeye kuonekana.
Naelezea kidogo kwa kuonekana mfadhili wa Simba na mwanamichezo Mohamed. Nadhani watu wengi walikuwa wanaombea aonekane akiwa na afya zake. Matatizo yaliyomkuta wote hatujajua sababu ni nini. Kwa hiyo cha msingi kilichokuwepo ni kushukuru kwanza Mungu kwa kuonekana akiwa na afya zake. Nadhani hata kurejea kwake upande wa pili, nadhani katika ufadhili wake na Simba watakuwa wamepumua kidogo, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamtegemea ameonekana akiwa na afya yake.